Niache bana.
Hili nalo kapo upoma.
Utajiri huo unakuja. Yeah. Wow, utajiri huo hapo umefika, utajiri umefika.
Nyie mmelipata jiwe?
Are you playing?
Umaskini bye bye.
Bosi, umeandaa hela kabisa mkwanja?
Jiwe nilione kwanza.
Ah, hakuna shida. Kwani jiwe liko wapi? Nacheka kitajiri.
Oh, wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao.
Kasongo ye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh ye ye ye. Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali nanga eh.
Hivi nyie mnaleta masiara, hili ni jiwe ama ni jiwe la kawaida hili?
Queen,
Abe.
Naila,
Abe.
hili ndo jiwe ambalo mlikuja nalo hapa kwa mbwembwe na madoido na kusema mmeliokota na kulificha huko juu.
Ndiyo.
Kudadadeki. Msirudi hapa simbilisi nyie, na mkirudi na wakata visigino.
Nataka jiwe langu.
We kijana, ina maana hilo ndo jiwe lako ulokuwa unalitaka?
Ndiyo, nataka jiwe langu.
Yeah.
Ndiyo hilo hilo.
Pita.
He? Wewe huyo. Asante Mungu, mmetusaidia kumkamata huyu kiumbe.
Kwa nini?
Huyu kaka yetu ni chizi, ametoroka Mirembe tangu juzi, akawa anasumbua tu hivyo barabarani.
Yeah.
Sasa nini kilipelekea kawa chizi? Mbona anaonekana ni kijana smart tu.
We acha tu kakaangu, alipelekwa shule akawa asomi, muda wote akawa na bana boda. Akiwa shuleni akawa asikilizi walimu wake kabisa. Mwisho wa siku akajiunga na vikundi vya wahuni, akawa anavuta sigara, bangi. Matokeo yake ndo haya, akawa chizi.
Yeah.
Tena chizi fresh.
Dada, mimi nataka jiwe langu.
Wewe naye kaa kimya, jiwe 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 la nini?
Nataka nikapigie ndege. Mimi nimelificha, mtoto kaja kuiba.
Sasa ngoja kwanza dada. Kama huyu jamani chizi, kwa nini alikuja na bastola?
Hiyo bastola unavyoiona ni toi tu la watoto, halina chochote. Si mnaona?
Nilijua tu. Nilipoiangalia kwa macho yangu ya microscope, nikasema hiyo bastola ni fake.
We Pablo, kwa nini unatishia wenzako? Sasa leo nakuchapa. Na ukome kutusumbua kututoroka nyumbani, pumbavu.
Nataka jiwe langu. Nataka jiwe langu, nakufa mimi.
Nataka jiwe langu. Makalio yangu yanauma. Nataka jiwe langu.
Dada, basi basi basi.
Ole wako uondoke tena, nitakata hii miguu.
Kichaa cha jeli kilianza kama mzaa, lianza kutembea kitumbo wazi kila mtaa, kwa kufanya hivyo watu kumshangaa. Wengi walizani karogwa na jirani, kumbe mibangi imempanda kichwani.
Nataka bunduki yangu.
Haya jamani, sisi tunaondoka na poleni kwa usumbufu.
Na mtusamee bure jamani.
Sawa, safari njema. Hamna shida, msijali. Eti sore sore dada. Anaitwa nani huyu kijana?
Pablo.
Sawa.
Pablo.
Bye Pablo.
Nyoko nyoko, nataka jiwe langu.
Jiwe si hilo umepewa, labda jiwe la kiama mbwa wewe.
Pita.
Sio jina langu mimi Pablo huko.
Kama lijinga.
Jamani, mimi sina muda tena hapa. Mmeshanipotezea muda wangu, acha mimi niondoke.
Haya. Na mimi nilikuja nikajua labda tunakuja kutajirika, kumbe ni huyu bwana mtupu. Waelini.
Mimi nilidhani nimepata, kumbe nimepatikana.
Unanitizama nini? Na mimi naondoka zangu.
Na vipi sasa kuhusiana na nguo?
Nachukua nguo zangu naondoka.
Si ulisema kwamba utanifulia?
Ha, namfuliaje mtu aliyefulia? Kwanza na nguo zenyewe sizitaki, kwa heri.
Baba. Na habari mbaya. Kuna mipokole. Mimi pokole. Tenfata ukantunyaishi.
Sawa, nakuja kuwanawisha.
Twende nikawanawishe. Twende.
KP wa Kwino na Zebu Bolingo na bino euti mosika.
Zebu.
Abe.
Asante kwa kunisamehe.
Usijali. Hata hivyo hakunaga uadui wa kudumu.
Ya, ila watoto wanakuogopa.
Ya, nadhani kwa sababu mimi sio mama yao mzazi. Hivyo wanahisi labda kama naweza nikawanyanyasa.
Ila usiwe mkali kwao.
Always mimi ni mama mwema kwao.
Nimependa hiyo.
Natamani na sisi tungepata mtoto wetu.
Natamani pia, lakini unajua watoto kila mmoja na mama yake. Queen na mama yake na Naila na mama yake. Ni mistake ambayo nilifanya katika maisha yangu na sina namna nyingine ya kuibadilisha. Kuna nyakati natamani kuishi na mama zao, lakini ndio hivyo inashindikana. Jambo linalopelekea watoto wanakuwa wanapata malezi ya upande mmoja, kitu ambacho sio kizuri unajua.
Ya, ni kweli hiyo pia haijakaa sawa.
Mami, kunataka kulala. We mami.
Yes.
Njoo basi.
Mwambie nakuja, nakuja sasa hivi.
Haya, kamalizana na wanao kwa wameanza kugombana.
Yaani, ngoja nikacheze cheze nao pale vilale.
Na poa.
KP wa Kwino na Zebu Bolingo na bino euti mosika. Bato ya mokili balingi bino ntenge boza bosangani bango balingi te tenge bosangani.
Naila.
Hivi Naila, ulifanya homework?
Baba niache kwanza.
Nikuache? Mimi nakuuliza maswali ya msingi unaniambia nikuache.
Hata kinafanya ni cha msingi sana baba.
Ati nini?
Kuku aheshimie baba.
Yaani kitu cha msingi kipi kikubwa mno unachokifanya hapo we mtoto?
Nakula kitu naipenda kuliko vyote duniani.
Eh? Kuliko vyote duniani? Yaani ina maana unapenda kuku kuliko mimi baba yako ambaye nipo tayari kufa kwa ajili yako?
Ndiyo.
Unasemaje wewe?
Usijihangaishe kufa kwa ajili yangu. Kuku tayari shakufa kwa ajili yangu.
Kudadadeki sasa leo tantambua.
Kimbia pasta, toka dukiwe, kimbia ukianguka ukiumia, inuka vumilia. Kimbia pasta, toka dukiwe, kimbia
Vipi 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 tena vipi?
Niache nikamvunje vunje, niache nikamkunyuga ile mtoto nimfundishe adabu.
Mtoto afundishwe adabu kwa kupigwa.
Anafundishwa kwa kupigwa, na ndio maana hata katika maandiko ameandika usimnyime mtoto mapigo.
Na katika maandiko hayo hayo yameandika ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata akiwa mzee. Kwa hiyo ukimlea katika mazingira ya kumpiga piga, naye atakuwa hivyo hivyo katika uzao wake.
Kwa hiyo nifanyaje sasa?
Twende kwanza sebleni. Naila, njoo. Nini?
Kiuno, kiuno.
Pole, jikaze twende.
Jikaze wewe kuweza. Wewe usishike huko bwana.
Twende bwana.
Mama kiuno changu.
Nani kakwambia ukimbizane na watoto utakuja kuvunjika? Na una bahati ungebamiza poilo lingeumuka kama limetiwa amira.
Wewe leo.
Mwache mtoto.
Wewe usinishike, kuna nyuma hapo usikii. Ah.
Haya. Twende mwanangu.
Inauma, inauma, lakini nitazoea.
Naila mwanangu.
Abe,
Ukimkosea baba, hutakiwi kumkimbia mbali, bali unatakiwa kumfata alafu unamuomba msamaha. Umenielewa?
ndiyo mama.
Haya, muombe babako msamaha.
Samahani baba.
Nimekusamehe mwanangu.
Safi. Good girl. High five.
Yeah!
Yeah. Ehe, mwenzako yuko wapi?
Yuko kule anadokoa sukari.
Mtume. Hapana mume wangu, subiri nitaenda mwenyewe.
Kudadeki.
Let's sing princess. Queenie, Queenie.
Yes, mommy.
Eating sugar.
No, mommy.
Are you sure?
Yes, mommy.
Open your mouth. Ha! Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu. Sawa, usipende kula sukari. Ukila sukari itaozesha meno yako yote, alafu yatadondoka pi, alafu pia utakuwa na tumbo kubwa. Unataka kuwa na tumbo kubwa? Aya, usipende kula sukari, sio nzuri kwa afya yako. Yes, good girl. Utakula tena sukari? Good girl. Yeah. Aya, tuondoke.
Karibu baba.
Mmependeza.
Asante babu.
Aya wanangu, nisikilizeni kwa makini. Shule zimefunguliwa. Katika likizo hii mmejifunza kitu gani Queen?
Sio kila mama wa kambo ni mbaya.
Yes, sio kila mama wa kambo ni mbaya. Kwa mfano mzuri, mmeona Zebuu hakuwa mama yenu mzazi, lakini ameishi na ninyi vizuri kabisa kama mama yenu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mkifika shuleni, watoto wangu, mkaambie wanafunzi wenzenu kwamba mama wa kambo ni mama, mama wa kambo ni Yes, sio kila mama wa kambo ni mbaya, sio kila mama wa kambo Yes.
Ni mama. ni mbaya.
Aya, nawe Naila, umejifunza nini mwanangu?
Tuwe na tabia nzuri shuleni.
Yes, ukiwa na tabia mbaya, usiposikiliza walimu, ukivuta bangi, ukijihusisha na mambo ya kihuni, utakuwa chizi kama Pablo. Kama nani?
Pablo.
Kama nani?
Pablo.
Yes. Kwa hiyo wanangu, mnatakiwa muwasikilize walimu, mfanye mambo mazuri, msome kwa bidii ili msichanganyikiwe kuwa chizi kama Pablo. Kama nani?
Kama Pablo.
Kama Pablo.
Pablo.
Yes. Aya wanangu, kama ilivyoandikwa kwamba watoto ni baraka, na mimi nawabariki muende shuleni mkasome kwa bidii na muwe vichwa si mkia, vichwa si
na si mkia.
Aya, nendeni shuleni wanangu. Bye. Bye. Bye.
Bye baby.
Bye. Bye.
Likizo imeisha, tunawatakia masomo mema.
Kp na Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi.